Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Nakukaribisha tena kwenye series yetu nzuri ambayo nilikuwa nikizungumza kwa habari ya majini mahaba. Ninazungumzia namna ya kuzishinda hizo spirit. Namna gani unaweza kuzishinda hizo spirit ili zisiweze kukusumbua tena kwenye maisha ulionayo. Pointi ya kwanza ambayo ningependa kuizungumzia ni namna ya kudili na jini mahaba ambayo umempata kwa kurithi. Kumbuka nilizungumza nikasema kuna majini mahaba ambayo yapo kwenye ukoo, na hii huwa inategemea au inatokea mara nyingi pindi mababu au mabibi wanachukua labda binti au mwanamke wanaenda naye labda kwenye mto, alafu wanasema kuanzia leo mtamuoa na huyu atakuwa mke wenu, yeye na uzao wao wote. Kwa unapokuja kuzaliwa kwenye hiyo geology, kwenye huo mfumo, hata kama wewe kupelekwa huko, lakini mama yako au bibi yako alikuwepo huko, utashangaa pia spiritual husband anakuja kwa sababu amepewa haki ya umiliki. Na wakati mwingine watu wanajiuliza, nitajuaje kama huyu jini mahaba ni wa kurithi? Ili uweze kujua kwamba huyu jini mahaba ni wa kurithi, anza kuangalia historia ya kwenu. Utakuja kugundua kwamba tatizo unalolipitia wewe alilipitia dada yako. Unaweza ukakuta the same problem liko kwa shangazi yako, unaweza kukuta the same problem liko kwa mtu mwingine tena ambao ni wa ukoo wenu. Kwa hiyo unaweza kukuta ni kitu ambacho kinatembea kutoka kwa mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Ukishaona namna hii, jua kabisa kwamba huyo jini mahaba, whether ni spiritual wife or spiritual husband, ametoka kwenye ukoo. Sasa kama ni wa kurithi, unawezaje kumshinda? Unawezaje kumdefeat huyu jini mahaba ambaye amekuja kwenye maisha yako kufanya chochote, lakini ukashangaa ghafla zile dalili zote ambazo nimeziongelea part 2 unazo? Unafanya nini kuweza kumshinda? Kitu kimoja ambacho unatakiwa kujua, huyu jini mahaba wa kurithi ana haki ya kukumiliki kwa sababu alikabidhiwa. Kwa ana madai. Ndio maana kila wakati unapoingia kwenye mahusiano na ukataka kufanikiwa, anakuja anavunja au anakuja anasimamisha. Sasa tunafanyaje kudili na huyu jini mahaba ambaye ana haki? Kitu ambacho unatakiwa kufanya, kumbuka damu ya Yesu iliyomwagika msalabani huwa inafuta madai. Hiyo ndo sababu kubwa ya damu ya Yesu kumwagika msalabani. Huwa inafuta madai ya aina yoyote. Haijalishi walikabidhiwa kwa namna gani, ila tutalipa yale madai kwa kupitia damu ya Yesu. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa kujitenganisha kwa damu ya Yesu. Ninajitenganisha na connection yoyote ya jini mahaba kutoka kwenye vizazi vyangu vilivyotangulia. Kwa ninaweka ukuta na madai yote ninalipa kwa damu ya Yesu. Na lazima ufahamu, unapolipa madai haimaanishi kwa damu ya Yesu, haimaanishi huyo jini anatakiwa kuondoka. Huyo jini anakuwa amekosa haki ya kukushikilia. Damu ya Yesu sio silaha. Damu ya Yesu kazi yake ni kufuta. Jina la Yesu ndiyo silaha. Kwa baada ya kufuta haki zake zote, ndio unapotakiwa sasa kutumia jina la Yesu ili kuweza kumfukuza huyu jini mahaba. Ndio una connect labda kwa jina la Yesu ninaachilia moto, kwa jina la Yesu Ninakupiga hapo ulipo, lakini baada ya kuondoa haki zake. Usipoondoa haki zake, hasa jini mahaba wa kurithi, hakuna namna unaweza kumdefeat. Kwa jini mahaba yoyote ambaye ametoka kwenye ukoo, unatumia damu ya Yesu kuweza kujitenganisha na hicho kitu ambacho kinapita kutoka ukoo mmoja kwenda ukoo mwingine. Jambo la pili ambalo ni vizuri ukafahamu kwenye kumdefeat spiritual husband, jua mlango ambao wameipitia. Na mlango mmojawapo ambao wanapitia majini mahaba ni kwa kuangalia picha chafu, pornography, picha za ngono. Ni mlango mkubwa sana majini mahaba wanatumia kupitia picha za ngono, kwa sababu moja, principle ya kiroho, chochote ambacho unakitazama na ukakiruhusu kikaingia kwenye ufahamu wako, huwa kinakuwa na nguvu nyuma yake ambayo inaingia pamoja na wewe. Ndio maana pamoja na kwamba mimi sipo na wewe, lakini unanisikiliza, nikinyosha mkono wangu nikaomba, kama kuna nguvu za giza ziko huko ndani yako, kuna nguvu zitatoka hapa nilipo za Roho Mtakatifu, zitakuja zitakugusa, hata kama siku ambayo unaangalia ni tofauti na siku ya leo, lakini tu kwa kuangalia kuna connection katika ulimwengu wa roho. Roho wa Mungu aliyoko juu yangu anakuja na kufungua hapo ulipo, lakini sababu ya kukufungua ni kwa sababu umeiangalia hii video. Kwa spirit ya Mungu iliyoko ndani yangu inakuja kufanya kazi hapo ulipo. Sasa mara nyingi watu wengi huwa hawaelewi. Watu wanaocheza picha za pornography, picha za ngono, hawa watu sio wa kawaida. Nikisema wa kawaida simaanishi hawa watu ni majini, ila hawa watu wana nguvu za giza nyuma yao, kwa sababu hauwezi kufanya tendo la hiyo. Nyuma ile kamera kuna madirector. Inawezekana kwenye wakati hiyo picha inachezwa kulikuwa kuna watu kama 14. Sasa haiwezekani mtu mwenye akili timamu ukawa na ujasiri huo, lakini pia ukawa unajua kabisa hiyo video itatoka mpaka kwenye jamii yako wanaokuzunguka, na bado ukawa hauna shida. Maanake nini? Hawa watu tayari wamekuwa possessed. Kuna spirit ambazo tayari zimeingia ndani yao, na hizo spirit ndo zinazowapa confidence. Na hizo spirit lengo lao sio kuwapossess wao tu, ila kuweza kusambaa kwa wale ambao wanaziangalia. Kwa yule mwanamke au mwanaume ambaye anaangaliwa kwenye pornography, mtu anapomwangalia, anapofungua ile video akamwangalia, hizo spirit zinaondoka kwa huyo mtu ambaye anaangaliwa, alafu zinaingia kwa yule mtu ambaye anaangalia. Kitu cha kwanza ambacho kinatokea, huyu mtu anakuwa addicted na pornography, anakuwa hawezi kuacha kuangalia. Kwa nini? Kwa sababu ana lose control, hawezi kujicontrol tena. Atajitahidi kila awezavyo, hata kwa kuangalia kwa siri. Kwa nini? Kwa sababu amesha lose ile control. Ndani yake kuna kitu kingine ambacho kinamcontrol. Sasa hizo ndo zinakuwa sasa spiritual husband au spiritual wife. Na ndo maana utakuja kugundua watu hawa ambao wamekuwa possessed, kama ameoa au ameolewa, utakuja kugundua ndoa zao pia zinakuwa haziwezi kudumu, kwa sababu namna ile ile alichokuwa anakiangalia ndicho anachotaka kukiapply. Wakati anaangalia yule mtu alikuwa directed, ile jambo la kuwa halina uhalisia. Sasa zile spirit zinapo torment huyu mtu, ni rahisi sana sasa huyu mtu kama kaolewa, kama kuoa, akashangaa ghafla hampendi mume wake, ghafla hamfurahii mke wake. Kama hajaolewa, ghafla anaanza kushangaa kuna picha zinakaa kichwani kwake. Kwa hiyo kile kitu alichokiona kinaanza kumdrive, kwa sababu kimjaacho mtu ndicho kinachomtoka. Ataanza kutamani kufanya kile ambacho amekiangalia. Ndio maana watu wengine wanajiuliza, inakuwaje ulesbian umeingia?
Wanawake wanapenda wanawake wa jinsia moja. Ni kwa sababu ile spirit ya yule uliokuwa unamwangalia alikuwa anafanya hicho kitendo, hiyo spirit inatoka kwake inakuja ndani yako, na ikija ndani yako, hata kama ulikuwa ulipendi lile jambo, ghafla unashangaa kuna hamu unaanza kuzisikia za kuanza kumpenda mwanamke mwenzako, au kama ni mwanaume unaanza kushangaa unakuwa na hamu ya kumpenda mwanaume mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu tayari you are under influence of those evil spirit. Na najua ninavyozungumza hivi ninazungumza na wengi sana, na imekuwa ni shida kwa sababu wachungaji wengi hawayaongelei haya mambo, huwezi kuyakuta akizungumzwa kanisani, lakini ni janga kubwa sana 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 kwa watu wengi sana sana. Na ndio maana hatuwezi kushinda ushoga kwa kuwakemea mashoga. Mashoga wanahitaji kufunguliwa, kwa sababu kuna spirit ambazo tayari zinawaongoza kwenye hilo. Madada ambao wanapenda wadada wenzao wanahitaji kufunguliwa. Kwa hiyo tunahitaji tuwapende, tunahitaji kuwaleta kwa Kristo, tunahitaji tuwafundishe kwa nini wanashindwa kutoka, ili waelewe, alafu Kristo aingie kwenye maisha yao aweze kuwabadilisha. Kwa kama mlango mmojawapo ambao uliosababisha hizo spirit ziweze kuingia ni issue ya pornography, hauwezi ukaufunga huo mlango au hauwezi ukaishinda hiyo spirit kama hautakubali kuufunga huo mlango. Ni lazima ifike sehemu useme enough is enough, siangalii tena pornography. Lakini hauwezi kusema huangalii tena pornography kama hiyo spirit tayari iko ndani yako. Ni lazima hiyo spirit iondolewe, kwa sababu unaweza ukawa shahidi, umeapa mara ngapi kwamba hutaangalia tena, lakini every time unarudi unaangalia, every time unarudi unaangalia. There's a reason behind. Kwa najua nazungumza na mtu, na kitu ambacho nakizungumza ni kitu ambacho unanielewa vizuri sana. Sasa unawezaje kuacha kama hiyo spirit haijaondolewa? Means unahitaji kutafuta msaada. Tafuta sehemu au kanisa au mtumishi wa Mungu ambaye una uhakika anadili na nguvu za giza. Mungu amempa neema ya kufungua waliofungwa kwenye vifungo vya nguvu za giza. Watumishi wa namna hii watakusaidia kuweza kutoka, na ukishatoka utaweza kuiacha na kuishinda hiyo spirit. Lakini namna ya tatu au mlango wa tatu ambao unaweza kukusaidia kudefeat hii spirit, kuna spirit ambazo watu wanatupiwa, ambayo hayo tunaita majini. Ulikuwa unapendwa na mkaka, humtaki huyo mkaka, anaenda na kutengeneza, anaenda hapo Bagamoyo, anaenda na jina lako tu, ana download kapicha chako Instagram kale umepaka poda vizuri, anakapeleka, babu anafanya mambo yake, na wewe mwenyewe hata fellowship uendagi. Au ukienda fellowship, kitu ambacho unakifanya ukiwa fellowship ndo unaanza una Snapchat fellowship. Kwa wanakutengeneza, wanakurushia yako kadude. Na wakikurushia kwa kadude, jini hilo linakuja linakaa ndani yako. Kwa kuna majini mahaba ambayo yanakuja kwa watu, sio kwa sababu ya pornography, sio kwa sababu ya ukoo, ila kwa sababu hao watu wamerushiwa, wametupiwa. Sasa kuna mtu ananiuliza, mtu leo koka unaweza ukatupiwa? Kikawaida mtu leo koka hutakiwi kutupiwa, wala huwezi kufanyiwa chochote. Lakini tunamuelezaje huyu mtu ambaye ameokoka? Manake ni lazima maisha yake ya kiroho yawe na nguvu. Kuna watu wameokoka jina. Kuna mtu aliongozwa sala toba sijui ukiwa uko primary, lakini hauishi maisha ya wokovu. Wewe ukitupiwa tu unatengenezeka. Tunazungumzia watu ambao hawawezi kurushiwa kabisa, au watu ambao hawawezi kutupiwa hizo nguvu za giza. Ni wale watu ambao wanaishi maisha ya wokovu, wanakuwa na ulinzi, wanakuwa na protection ya Mungu. Sasa kama hilo jini lilitupiwa kwako na likaingia, kwa nini lilipata nafasi ya kuingia wakati unamjua Mungu? Manake you are weak somewhere. Kuna sehemu ambayo uko weak.
Kwa sababu if you are not weak, wangekurushia, wangekuta protection. Lakini kama wamekurushia na huyo spirit ameingia, means you need help, unahitaji msaada kutoka kwa mtu mwingine mwenye nguvu zaidi ya ulizonazo wewe. Kwa hata mtu wa namna hiyo pia unahitaji kukutana na watumishi wa Mungu wenye hiyo neema ili waweze kukusaidia ili uweze kuchomoka kwenye hiyo situation ambayo unayo. Na ninakushauri sana, ndio maana nakuwa very specific, watumishi wa Mungu wenye neema kwenye hilo eneo la kufunguliwa, kwa sababu ninajua sio watumishi wote wa Mungu wamepewa neema ya kufanya hivyo. Kuna watumishi wa Mungu wengine ni kwenye neno tu, watumishi wengine wamefocus kwenye Roho Mtakatifu, lakini kuna watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa neema ya kudili na nguvu za giza. Kwa kuna nguvu za giza ambazo zinaingia kwa kutupiwa na watu labda waliowatengeneza, lakini nguvu zingine za giza huwa zinarushwa purposely. Majini mahaba huwa yanarushwa purposely kwa ajili ya kuhakikisha wanahakikisha huyu mtu, especially wanawake au wanaume, hawapati watoto. Kwa wanarushwa moja kwa moja kwa ajili ya kufunga uzazi au uzao. Na hao ambao wanarushwa ili kufunga uzao, huyu mwanamke atakutana na changamoto nyingi sana kipindi ambacho atahitaji kupata mtoto. Ataanza kupata matatizo ya hormone imbalance. Anaenda hospitali, anaambia homoni zako hazija balance, kwa ataanza kumpa madawa. Atapata changamoto ya vimbe. Vimbe zinakuwepo, wanamfanyia operation, wanampa dawa, vimbe inapungua inaongezeka, vimbe inapungua inaongezeka, lakini changamoto linakuwa la hizo vimbe ambalo haliishi. Mwisho wake unaweza kukutana nafanyia operation, unatoa kizazi. Lengo sio kumtesa huyo mtu na hizo vimbe. Lengo lake ni kuhakikisha hafati uzao. Na hata kwa mwanaume unakuta kuna changamoto ambazo anazipata mwanaume, anashindwa kuweza kupata mtoto, na hospitalini unaweza wakaja na sababu kabisa. Na mara nyingi kesi za namna hii huwa zinakuwa ni hayo majini mahaba. Na ishu yote ya uchawi huwa inatokana na wivu au visasi. Hizo ndo sababu mbili za ushirikina. Huwa inakuwa sababu ya wivu au visasi. Sasa kama umelogwa ukalogeka, maanake pia your spiritual level ni bado ndogo. So na wewe pia unahitaji msaada. Tafuta watu waliokuwa kiroho. Sasa kuna changamoto moja ambayo watu huwa wanakuwa nayo. Tunapofundisha namna hii, watu wengi sana huwa wanaona shida walionayo, alafu wanataka lifanyike tu mara moja, alafu arudi kwenye maisha yaliyokuwepo. It doesn't work like that. Hii spirit hata ukienda ukaombewa ikaondoka, itaondoka kwa sababu inamwogopa yule mtumishi aliyekuombea. Spirit pia inatakiwa ikuogope na wewe. Sasa ili kuogope na wewe, unatakiwa kukua kiroho. Kwa ni lazima ukae sehemu ambayo hiyo sehemu ni tishio la hizo spirit kuja kwenye maisha yako, na wewe maisha yako ya kiroho yakue to the extent kwamba hizo spirit zisiwe tu zinaogopa eneo, zisiwe tu zinaogopa mtumishi, ila ziwe zinakuogopa na wewe. Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna transformation ya maisha yako. Kwa sio jambo tunasema naenda siku moja naombewa, alafu nikiombewa narudi naendelea na maisha yangu. Zitakuja na zikija, Biblia inasema inakuwa hali ni mbaya kuliko ilivyokuwa ya kwanza. Leo nimekuelezea dalili, nimekuelezea njia za kuweza kuidefeat, kuishinda hizi roho ambazo tunaziita jini mahaba. Series inayofuata itakuwa ni ya maombi tu. Kwa mtu yote ambaye anasumbuliwa na jini mahaba, maombi kipindi kinachokuja kitakuwa ni cha maombi tu. Hata kama unamfahamu hajasikiliza mwanzo mwisho, mtumie link. Nitakapokuwa ninaomba, atakapokuwa akisikiliza huyu mtu, nguvu ya Mungu itamshukia hapo hapo alipo, alafu huyo mtu ataenda kufunguliwa. Lakini kumbuka, hata baada ya kufunguliwa ni lazima maisha yako yabadilike. Ningependa kukukaribisha masomo kama haya Tunajifunza sana, lakini pia kuna uwepo wa Mungu sana kwenye madhabahu ya Reality of Christ Ministry, ambapo kila Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 6 tunakuwa tukijifunza kwa undani na tukimwona Mungu akithibitisha. Karibu sana, tutaonana na mimi siku ya Jumapili, lakini pia siku ya Ijumaa tunakuwa tuna maombi ya mtu mmoja mmoja, ambapo namwekea mkono kila mmoja, na mara nyingi watu ambao wana shida kama hiyo, napoweka mkono juu yao, nguvu za Mungu zinakuwepo na wenyewe wanafunguliwa. Lakini pia siku ya Jumatano, it's special day kwa ajili ya deliverance. Tunadili na nguvu za giza tu. Kwa siku ya Jumatano, popote ambapo ulipo, karibu sana na Mungu akubariki sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.